Yes, hii ni Promover TV na tunaripoti kutoka Kinyerezi Kifuru, Dar es Salaam nchini Tanzania. Niko na mtumishi wa Mungu Esta Masanja. Ni baada ya semina kubwa kabisa ambayo imekuwa ikiendelea hapa jijini Dar es Salaam. Leo hatimaye tumeweza kufika tamati ya hii semina, na kwa dakika chache hizi nikatamani nizungumze na mtumishi wa Mungu atueleze machache kuhusiana na semina ilivyoenda mpaka kufika tamati. Wewe ambaye haujaangalia umepitwa, lakini usijali kwa sababu ipo tayari kwenye channel yetu ya Promover TV. Unaweza ukapitia hapo ukaangalia. Siku 8 tumekuwa hapa na semina imeenda vizuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Hebu jitambulishe kwa yule ambaye anatazama hapo kwa usahihi.
Ndiyo, kwa majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Ninamshukuru Mungu toka tulivyoanza semina mahali hapa Kinyerezi tarehe 11 na leo tarehe 18 ambapo tunamshukuru Mungu ametuwezesha tumemaliza semina salama, na ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza na hata siku ya mwisho amekuwa pamoja na sisi.
Kikubwa ambacho kimeendelea hapa kwa yule ambaye hajafuatilia ni nini hasa?
Kulikuwa na shuhuda pamoja na maombezi. Shuhuda ambazo nimezungumzia kuhusu damu ya Yesu, lakini nikazungumzia makufuru ndani ya kanisa, nikazungumzia pia shuhuda nyingi.
Sawa, wewe ambaye haujafika umepitwa na vitu vizuri vingi. Kwa hiyo wakati mwingine ukisikia mtumishi wa Mungu ana semina mahali na wewe unaweza kufika, ni bora ufike ili usipitwe na mambo mazuri kabisa. Lakini mtumishi wa Mungu, zaidi ya yote, kitu gani ambacho umekigundua hapa kwenye semina hii ambacho unaenda nacho sasa ukirudi Dodoma unasema kwa kweli pale Kinyerezi Kifuru nimegundua kitu hiki na hiki na kwa utukufu wa Mungu?
Nimegundua mwitikio ulikuwa ni mzuri, ni mkubwa. Sio hapa tu Kinyerezi, lakini nje ya nchi na mikoani watu walikuwa wanafuatilia semina hii kwa sababu ilikuwa inarushwa live. Hicho kitu nimejifundisha, nimegundua kwamba kumbe tunapokuwa tumesimama mahali fulani, ikiwa kuna uwezesho wa Promover TV kuruka live, ni injili inawafikia watu wengi na ujumbe wanasikia watu wengi sana. Yaani sio kwa ajili ya kanisa moja.
Sawa, ratiba ikoje sasa? Umemaliza hapa Dar es Salaam, una ratiba tena ya hivi karibuni mahali utakuwa hapa Dar es Salaam ama unarejea wapi? Tupate ratiba yako.
Baada ya kumaliza leo hapa, kesho nitaelekea Dodoma, lakini tarehe 25 tutaanza semina pale Iringa mjini.
Wale wa Iringa sasa imewafikia hii. Watu Iringa kuna wafuatiliaji wengi sana wa Promover TV na wamekuwa wakitamani tuweze kufika huko. Kwa hiyo hii ni bahati, pengine na sisi tukipata mwaliko tunaweza tukafika huko Iringa, lakini hata kama tusipofika, mtumishi wa Mungu hapa yeye atakuwepo Iringa mjini, si ndio? Na ni kuanzia tarehe 25. Kwa hiyo ni bahati kweli kweli, watu wa Iringa mjiandae. Iringa mjini kuanzia tarehe
Tarehe 25.
mpaka na penyewe itakuwa ni siku 8 kama hapa.
Ni siku 8 kama hapa.
Kwa kuanzia tarehe 25 mpaka Jumapili nyingine ambayo inafuata.
Ndio. Lakini kutokana na kile ambacho nimejifundisha kutokana unapokuwa kuna semina ambacho nimejifundisha na ninatamani kwa utukufu wa Mungu ni kwamba ikiwezekana watazamaji na yeyote anayenisikia akaguswa kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka kwa ajili ya kuwezesha Promover TV iwepo Iringa, pia tuweze kuruka live kwa ajili ya watu wengi kusikia. Nilikuwa natamani hivyo na ninamuomba Mungu kwamba watu wa Mungu waguswe katika hili, waweze kutoa sadaka yao kwa ajili ya kuwezesha Promover TV kuruka hewani na ili watu wengi wasikie injili hii.
Huo mimi nauchukulia kama mwaliko rasmi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ametualika Promover TV na tuweko kule ili tuweze kurusha mubashara kama tulivyofanya Dar es Salaam. Je, mtumishi wa Mungu, unaniruhusu niweze kuwapatia mawasiliano ili kwa yule ambaye anataka kuchangia kuwezesha sisi kufika kule? Haya, nimepewa kijiti hiki nami nikupatie mawasiliano wewe ambaye unataka kuchangia Promover TV ili tuweze kurusha kule.
Tumealikwa rasmi na sisi tuwepo kule turushe live ili wafikie hata we ambaye uko Mozambiki, we uko Australia, Canada, uko Uswizi, popote pale uweze kutupata, hata kama uko kule vijijini kule maeneo ya Mwanza ndani kule Maswa, kote huko utupate bila shida yoyote, ni kupitia Promover TV na iwapo tutarusha live ni gharama of course. Kwa hiyo we pia unaweza ukasupport hapo, mtumishi wa Mungu ameeleza. Namba zetu za simu ni hizi hapa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma mchango wako. Nitataja namba mbili, ya Tanzania moja na moja ni ya Kenya, lakini zote ni M-Pesa. Ya Tanzania ni kujumlisha 255 766 294335. Lakini ya Kenya ni kujumlisha 254 1138 44735. Hiyo ni Safaricom Kenya. Zote hizo ni M-Pesa. Ukizitumia hizo utakuwa umetoa sadaka yako, mchango wako kwa ajili ya kuweza kutuwezesha basi tuweze kurusha mubashara kabisa na utabarikiwa sana. Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kumwambia yule ambaye amekuwa akifuatilia semina zako na Promover TV kwa ujumla, shuhuda mbalimbali, unamwambia nini?
Mimi ninawaambia ya kwamba Promover TV imekuwa sababu ya kufikisha injili sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki kiurahisi, lakini watu wameweza kusikia tena kwa wakati sahihi. Lakini ninaamini ya kwamba unapofuatilia shuhuda au unapoona kuna semina mahali na unafuatilia, ninaamini kuna masomo ambayo watumishi wanapewa, na kuna wakati mwingine watumishi wanaomba sawa sawa na uhitaji wa mtu, na kama mtu ukifuatilia sawa sawa na kila alichosema mtumishi, ninaamini unapokea. Amen.
Amina. Baada ya Iringa kuna ratiba tena ya hivi karibuni umeshaipata ama bado haujafahamu utakuwa wapi?
Baada ya kutoka Iringa nitarudi nyumbani, nitakaa wiki moja. Tarehe 16 mwezi wa 10 tutakuwa Mbeya mjini pale.
Okay, baada ya Mbeya
Baada ya Mbeya mwezi wa 10 huo unapita, lakini mwezi wa 11 kuanzia tarehe 26 tutakuwa Kenya, Nairobi.
ni kama ratiba zimejaa hivi, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ni baraka hiyo. Ukiona mtumishi wa Mungu anatoka hapa ameenda huku ameenda kule kwa ajili ya Injili ni baraka. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa ajili yake, tuiombee Promover TV. Lakini kikubwa zaidi mimi nikukumbushe jamani, wewe ambaye uko kwenye eneo tunalofika, hebu ukija usije peke yako, njoo na watu wengine ili tubarikiwe kwa pamoja. Lakini pia wale ambao mnafuatilia mtandaoni mnakuwa mna rusha, mna share zile linki ili tuweze kuwa na watu wengi zaidi ambao wanafuatilia hizi semina. Barikiwe sana. Na mawasiliano, pengine watu wanataka kuwasiliana na wewe binafsi, unaweza ukawapatia mawasiliano hapo.
Ukitaka kuwasiliana na mimi ni 0763099367. Yeah.
Sawa, basi nami mtumishi wa Mungu nakuahidi kama tutaendelea kupata uwezo wa kuweza kufika maeneo mbalimbali, kama watu wataendelea kusapoti, basi tutakuwa na wewe ili tuendelee kurusha, watu waendelee kuwa wanapata vile vitu ambavyo semina ambazo zinakuwa zinaendelea.
Amina. Barikiwe.
Amina, ubarikiwe sana.
Barikiwe sana.
Haya, jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Tukutakie siku njema na tukutane Iringa. Tukutane Iringa kwa wale ambao mnaahidi kwamba tutakuwa safari moja, twende. Wale ambao mnasema tutawapeleka, mtatoa sadaka, mbarikiwe. Na wale ambao mtafuatilia tu kwa njia online pia mbarikiwe. Tukutane Iringa, ndio kituo kinachofuata.